Vipi msikilizaji, leo nakupa historia kuhusu gari ya kwanza kugunduliwa duniani. Mnamo mwaka wa 1808, yani ukipenda 1808, gari la kwanza duniani liligunduliwa ambapo injini yake ilitengenezwa kwa mchanganyiko wa hidrojeni na oksijeni. Aliyegundua gari hilo alijulikana kama jina la Isaac de Rivaz, raia wa Ufaransa na Uswizi. Hata hivyo, aina hiyo ya gari aliloligundua halikufaulu katika matumizi yake. Pia wagunduzi wa Kimarekani Samuel Brown na Samuel Murray walishindwa kufaulu vizuri kama wagunduzi wa kwanza. Baada ya miaka 24, Etienne Noire alifanikiwa kutengeneza injini, lakini baada ya kuiweka kwenye gari ilikuwa ikifanya kazi taratibu kuliko hata binadamu. Mnamo mwaka 1886, yani ukipenda 1886, Januari 26, mgunduzi wa Kijerumani aligundua gari aina ya Carl Benz yenye gasoline auto motor huku Ujerumani, na Carl Benz ndiye aliyekuwa wa kwanza kuanzisha msingi wa viwanda vya kwanza vya magari automatic duniani. Alitengeneza gari yenye matairi matatu kama gari ya kihistoria jijini kwake Rome. Baada ya hapo Gottlieb Daimler aligundua gesi na kutengeneza gari lake kwa kuitumia gesi hilo. Mwaka huo huo Mechi, aina hiyo ya gari kwa mara ya kwanza ilitengenezwa yenye matairi manne, lakini injini yake ilitumia mafuta mengi zaidi. Mwaka wa 1889 Daimler alitambulisha injini mpya, na baada ya mwaka mmoja Daimler alitangaza rasmi Daimler kama kampuni yake ya kwanza ya uzalishaji magari aina ya Daimler huko Ujerumani katika mji wa Stuttgart ili kuanza ushindani na makampuni mengine. Asante, ila nakukumbusha subscribe ili kupata taarifa zaidi. Ni wako Martin Mark, ukipenda Titanus Kenya. Asanti. Vipi msikilizaji? Vipi msikilizaji? Leo nakupa historia kuhusu gari ya kwanza kugunduliwa duniani. Mnamo mwaka wa 1808, yani ukipenda 1808, gari la kwanza duniani liligunduliwa ambapo injini yake ilitengenezwa kwa mchanganyiko wa hidrojeni na oksijeni. Aliyegundua gari hilo alijulikana kama jina la Isaac de.